Wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kuenda anaenda kuharibika, lakini still watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea, mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili.
Hey guys, sitaki mambo nyingi na siongei mambo nyingi. Nataka tuendelee kusikiza hii video ya Kanyari kwa sababu mambo kumelipuka, mambo kumechemuka. Pastor Kanyari amekasirika, amejam vibaya sana. Saizi ndio hiyo anasema nini? Anajua aswa ni nini iliua Betty Bayo na ako na evidence.
Na kuna mambo ninajua, kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo.
Na ndio amekuja kuelezea mambo yote enye Sky amekuja kutuambia juzi. Mambo yote yenye Sky amekuja kutuambia juzi. Huyo mtoto ni kulazimishwa, analazimishwa. Mimi nataka uisikize tuwe mwenyewe hii video polepole, uelewe na usikie ni nini Kanyari anajaribu kusema, kwa sababu tuliona kwa hiyo video hata Sky Victor alikuja akatetea Kanyari mwenyewe.
Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na wewe, mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki 3 bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa.
Ni nani waliua Betty Bayo? Ndio maana spirit ya Betty Bayo imekataa kurest in peace. Baada ya miezi 7 Betty Bayo alizikwa, lakini spirit yake imekataa kupumzika. Jamani, ni nini hii?
Huyo msichana, kama kuna msichana Betty Bayo alimuamini ni huyo. Kama kuna msichana amelea Sky ni huyo. Lakini Sky ameambiwa na wenye wamemwambia simama kwa screen udefend useme ya kwamba mtoto alikuwa anakutukana. Sky ako na miaka 13, anatukanwa na nani? Kwani huyo mwanaume alikuwa wapi Sky akitukanwa? Huyu alifukuzwa saa ile usiku. Si kama Winnie saa, muuliza Winnie ni saa 4 ama ni saa 8?
Ilikuwa saa 3.
Saa 3 ya usiku. Na Winnie usiogope mtu, niko hapa. Don't fear anybody. Wachana, wacha Winnie akae chini, anaogopa maana siku hizi watu wameingizwa baridi, kuingizwa baridi. Lakini mimi sitaingizwa baridi. Huyo mtoto analipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na account yake. Kama anasema ukweli ako na account, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo, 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 na lile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes. Si ni ukweli? Na alikuwa amejibreach, breach, breach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa.
Mwanaume wa kuchemshwa. Mimi sichukii huyo mwanaume. Mimi sichukii huyo mwanaume. Huyo mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa, angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu. Tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana, basi tushirikiane. Lakini aliniblock na mimi nitadili na yeye. Aliblock familia, nitadili na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba. Mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK. Alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya. Haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. How? Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambayo wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order tatu. Jaji akawa amesema watoto nipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Wewe hauna power. Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time. Kwanza asome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa.
Right at all. Si haki, ananyanyasa wale watoto, na very soon tutasikia Sky ako mjamzito na tutashindwa ni nani atablemiwa hapa. Ni nani atablemiwa? Na that's why guys unasikianga the moment Sky ako live lazima huyu jamaa akuje ajue Sky ni nini anasema kwa watu. Mume notice kitu kama hiyo?